Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka uko mzima wa afya, na nikukaribisha katika kipindi cha vijana wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili usiku kwa majira ya Afrika ya Mashariki. Lakini leo tunaomba radhi kutokana na sababu za kiufundi, tumechelewa kuanza kipindi hiki na tunaanza muda huu. Tukuombe radhi mtazamaji, lakini kumbuka kwamba kipindi hiki kinaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Takriban dakika 60 tunakuwa hapa kujadili mada mbalimbali za vijana, na hii leo niko na vijana wenzangu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose na vijana wenzangu hapa anaitwa Deo Sebastian, Emmanuel Chumu, Emmanuel Chilimo pamoja na Ali Chumu. Tupo katika kujadili mada ambayo tumeweka mezani hii leo, na leo tutakuwa tukijadili pia mada inayosema wanawake wanahitaji kupewa haki sawa ama wanahitaji kupewa maendeleo? Lakini pia mtazamaji, nikukumbushe katika line tunaye Bi Hafsa, Hafsa Saidi ambaye tutaungana naye kwa njia ya simu, naye pia atashiriki katika mjadala wetu huu kwa siku ya leo. Nawe pia mtazamaji hapo nyumbani una fursa ya kushiriki nasi moja kwa moja katika mjadala wetu huu pale muda utakapofika, kwa kushiriki katika namba ya simu ambayo utakayoiona katika luninga yako hapo baadaye. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, kama nilivyokuwa taarifu hapo awali. Nikwambia tu karibu, karibie, ungana nasi usikilize mada, alafu baadaye muda utakapofika wewe uweze kupiga simu kwa ajili ya kuchangia kile ambacho sisi tunakijadili hii leo. Sisi hapa tuko vizuri kabisa. Vipi, mko safi je?
Niko salama kabisa.
Mnajisikiaje kuwa katika studio za Africa TV2?
Tunajisikia vizuri na asanteni sana kwa makaribisho yenu.
Na bila shaka Hafsa unatusikiliza hapo ulipo eh? Hafsa kwenye line unatusikiliza bila shaka. Na mtazamaji tutaungana naye Hafsa hapo baadaye. Tuanze na hawa niliokuwa nao hapa studio, nikianza na Deo. Deo, katika mada ambayo tunajadili leo, wanawake wanahitaji kupewa haki sawa ama wanahitaji kupewa maendeleo? Wewe upo katika upande gani?
Mi naamini wanawake wanahitaji kupewa maendeleo.
Wanawake wanahitaji kupewa maendeleo.
Naam.
Pale Ima?
Mimi naamini kwamba wanawake wanahitaji kwanza kupewa haki zao sawa.
Hafsa kwenye line umekuja eh? Hello Hafsa? Ali pale, wewe uko upande gani?
Kwa majina naitwa Ali Chumi, nipo katika upande wa wanawake wapewe haki sawa.
Wanawake wapewe haki sawa.
Haki sawa, naam.
Ima na wewe mko katika pointi moja.
Naam.
Deo yupo katika pointi kwamba wanawake wanahitaji maendeleo, si haki sawa.
Ndio.
Na baadaye tutakuwa na Hafsa naye tutamsikiliza yeye yuko katika upande gani. Tuanze na wewe hapo Ali Chum.
Ndio.
Kwa hiyo unasema wanawake wapewe haki sawa na si maendeleo.
Asante sana. Nikikurudisha nyuma sana katika masuala ya dini, kwa hasa wale wanaosoma dini ya Kiislamu, wanasema kwamba arrijalu kawamuna ala nisai, wakiwa na maana kwamba mwanaume wa kwanza afu mwanamke baadaye. Hilo swala lilitafsiriwa vibaya na baadhi ya vyombo mbalimbali, kwa sababu kulikuwa kuna mgawanyiko wa haki za kibinadamu. Kuna masuala ya food taboos, kuna masuala ya mirathi, kuna masuala ya uongozi.
Tunaambiwa kwamba Hafsa amekuja. Hafsa, asalamu alaikum. Uko live hivi sasa na vijana wenzako wanakusikiliza hapa. Mada bila shaka umeisikia, na kwa faida tu ya kukurudia ili uisikie, inasema wanawake wanahitaji kupewa haki sawa au maendeleo. Uko upande gani kwako? Basi bila shaka usitoke kwenye line, vijana wenzako wanajadili hapa na wewe pia tutakurudia hapo katika nafasi yako. Naam. Okay. Niko na vijana wenzangu hapa Ali Chum, Emmanuel Chilimo pamoja na Deo Sebastian. Kwa hiyo na wewe pia umeungana nasi kwa njia ya simu. Utawasikia wao pointi zao zipi, kipi wanakizungumza, na katika kuchangia nawe pia utachangia. Kwa hiyo usitoke kwenye line.
Nawasikia kwa mbali,
Unatusikia kwa mbali?
nawasikia kwa mbali.
Aha, basi kaa sehemu nzuri ambayo network inapatikana. Turudi kwako Ali hapo. Umesema
Naam, nilichokuwa nakizungumzia mimi ni kwamba tunapozungumzia usawa wa wanawake, nimekazia kwamba mwanamke apate usawa.
Ndiyo.
Usawa wa mwanamke ni ina maana ni jinsi gani mwanamke anapata nafasi katika jamii. Katika jamii kuna vitu vingi, kuna masuala ya uongozi, kuna masuala ya mirathi, kuna masuala mengi sana katika jamii. Na ni vitu ambavyo vyote kwa pamoja ndio vinaleta kitu ambacho kinaitwa maendeleo. Usawa pia wa kijinsia ambao namwangazia mwanamke, kuna masuala ya uongozi. Tunaona kwa mfano tuna makamu wetu wa rais Sawa. Ni mmoja kati ya watu ambao wanachangia sana kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia tuna mkuu wa wilaya wa Kisarawe, pia ni mwanamke, sawa. Ni mtu ambaye tulipewa usawa wa kijinsia, ambapo baada ya kupewa usawa wa kijinsia ndio kikazalisha kitu kinachoitwa maendeleo. Ina maana kusingekuwa kuna usawa wa kijinsia, Bwana Deo hapo, leo hii tusingeona nafasi ya mwanamke katika uongozi. Leo hii tusingeona nafasi ya mwanamke katika mirathi, kwa sababu wanawake wengi huwa wanashirikishwa katika wazo. Mwanamke kulikuwa hakuna nafasi ya mwanamke kuamua kitu. Mwanamke alikuwa ni kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani yeye anapewa kama taarifa. Lakini baada ya kuwa kuna usawa wa mwanamke, wanawake sasa hivi wanatoa maamuzi, wanajenga foundation zao kibao, na nchi inaenda katika maendeleo ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi nafikiri mwanamke apewe kwanza nafasi, usawa ule, alafu usawa baadaye utajenga maendeleo. Naam.
Kwa hiyo huoni kwamba kuna baadhi ya kazi mwanamke hawezi kuzifanya katika huo usawa ambao unauelezea?
Kuna kauli inasema kwamba hakuna kitu ambacho mwanaume anakiweza alafu mwanamke akashindwa. Hakuna. Kwa sababu kuna wanawake wengine wajasiriamali, at the same time wanaume ni wajasiriamali. Kuna wanawake ambao wamesoma, wana elimu, lakini pia wanawake pia wana elimu. Na elimu yao kama tutawapa nafasi ya usawa, wana uwezo mkubwa sana wa kuitumia vizuri sana katika kujenga jamii, kujenga na taifa kwa ujumla.
Leo umemsikia?
Naam.
Naam, naam.
Umemsikia jamaa amesema kwamba usawa kwanza, maendeleo baadaye, lakini unasema maendeleo bila usawa. Point yako iko wapi hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu naamini mwanamke anahitaji maendeleo, kwa sababu kama sijamsikia vibaya ndugu yangu Ali Chum amezungumzia kwamba ili kuwe na maendeleo lazima kuwe na usawa, lakini narudi nyuma kwake hapo hapo kwamba tunaamini kitu chochote kinachokuwa kinapiganiwa hapa ni tunaangalia yale maendeleo kiujumla. Unataka mwanamke haki sawa, lakini mwisho wa siku utahitaji maendeleo. Sehemu yenye maendeleo naamini ndo sehemu sahihi kabisa ya kufanya hata hiyo haki sawa iwepo. Kwa hiyo unapozungumzia maendeleo kwamba sehemu yoyote ile inayokuwa na maendeleo, tunaamini basi kitakachofuata ni haki sawa. Na sehemu actually yenye maendeleo hakuna kitakachopiganiwa kwamba inaonekana labda kuna vitu vinaenda sivyo ndivyo, kwa sababu maendeleo tayari yapo. Kwa hiyo penye maendeleo pia na amani ipo. Kwa hiyo mwanamke anachohitaji ni maendeleo. Actually tu kuitwa tu mwanamke tayari hiyo ni haki amepewa, ni ya msingi sana. Hata vitabu vitakatifu vinatamka hivyo. Tunatambua kabisa kwamba mwanamke kwanza kupewa ile thamani kwamba ni mwanamke, ile ni tunu
Kama ulimsikia Hafsa amesema kwamba haiwezekani, yeye ni mwanamke, lakini anasema haiwezekani ukaweka usawa kati ya mwanamke na mwanaume wakawa sawa. Kuna baadhi ya kazi yeye mwenyewe amesema kwamba baadhi ya kazi mwanamke hawezi kuzifanya na baadhi ya kazi mwanaume, kuna kazi za kike na kuna kazi za kiume.
za kiume. Sawa sawa.
Lakini amesema yeye kinachoangaliwa yule mwanamke apewe njia za kwenda kwenye maendeleo, abakishwe vile vile kama majukumu yake ya kike, ila tu afanye mambo yake ya kimaendeleo.
Hapana.
Hakuna usawa.
Hapana.
Nimemwelewa vizuri alivyozungumzia kwamba mwanamke actually ipo wazi, inatamka kwamba hakuna vitu vitakavyofanywa kwa maana ya kiusawa. Kuna vitu mwanamke akitaka haki sawa, tukasema tumpe haki sawa, itafika stage atasema mimi ni mwanamke, kuna baadhi ya vitu siwezi kufanya. Na hata kiutaratibu tunaangalia hata kwenye hii Human Rights Declaration ya mwaka 1948 inatamka wazi kwamba mwanamke, tunavyozungumzia zile haki sawa, na hata taasisi mbalimbali tumeona viongozi wake ni wanawake wanaokuwa watetezi wa haki sawa, lakini wenyewe wanafahamu kabisa akirudi nyumbani ye mwenyewe anaamini baba ni kichwa cha familia. Kuna baadhi ya mambo atahitaji mwanaume aamue, atataka ushirikishwaji yeye kama mwanaume.
Nilimwona Ali pale amenyosha kidole anataka kuzungumza.
Naam, kwa watu ambao wamesoma sheria, watu ambao wanaifahamu sheria, kuna vitu vingi ambavyo vimeundwa sheria, na baadhi ya vitu ambavyo vimeiunda sheria ni pamoja na religious, mambo ya kidini. Kwa zamani kulikuwa kwamba mwanamke hapaswi kufanya kitu fulani kwa sababu mwanaume ndio head of family, sawa? Lakini unapozungumzia maendeleo kuna ile social development, lakini kuna individual development, kuna maendeleo ya kijamii, lakini pia kuna yale maendeleo ya mtu binafsi. Kwa mfano labda mimi nimemwezesha mwanamke, nimempa milioni 1 labda, Akafanye
Yes, ehe, akafanya nini?
nimemwezesha labda mwanamke, nimempa milioni 1 akafanye biashara, sawa. Alafu at the same time hakuna usawa katika masuala mazima ya kuna ule ubaguzi kwamba hii biashara ashazoeleka kufanya wanaume, mwanamke hiyo haifanyi.
Mm.
Kuna wanawake wengi ambao wanafanya labda biashara za mitumba, wanahangaika tu, wanaenda Karume, wanapigana kama wanaume. Lakini tukishaweka dosari kwamba mwanamke kwamba kuna kazi ambazo hawezi kuzifanya, ni kwamba kuna kitu ambacho tutakuwa tunakikosa katika maendeleo, hasa maendeleo ya kiuchumi kwa nchi. Anachozungumzia Bwana Deo ni zile individual, kwamba mwanamke ukimwonyesha, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukimwonyesha anaweza kapita, lakini bila usawa kuna baadhi ya vitu ambavyo atavikosa. Ni hivyo.
Ima, kuna la kuongezea hapo?
Mimi la kuongezea kwamba tunapozungumzia swala zima la maendeleo, kwanza lazima tuligawe katika nyanja tofauti tofauti.
Mm.
Maana yake maendeleo ukiyagawa katika nyanja tofauti, kwa maana kwamba katika uchumi, siasa, jamii na masuala zima ya kiutamaduni, lazima uanze katika hatua ya chini kabisa kuelekea katika hatua ya juu. Maana yake katika misingi hiyo ya kujenga maendeleo lazima ufuate zile protocol za haki husika, ili kumwezesha mtu kufikia katika kile kiwango halisi cha maendeleo. Kwa hiyo mwanamke unapo mpa usawa katika jamii, unakuwa umempa ile ruhusa ya kufanya vitu kwa uweledi zaidi, hasa katika swala zima la maendeleo ya kielimu, maendeleo ya uongozi, namaanisha kwamba iwepo haki ya mwanamke na mwanaume kuwa katika usawa mzima wa uongozi, lakini pia maendeleo ya kurithi mali, maendeleo ya kumiliki vitu vingine ambavyo vinakuwa katika wakati tunasema ule utabaka sawa kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo unaposema swala zima la haki ni nyenzo muhimu au nguzo imara zaidi ya kuleta maendeleo. Kwa hivi vitu viwili vina usipokitekeleza kimoja kina mhaidi mwingine na kile kingine kitakuwa kina undermine zaidi.
Naam.
Nazungumzia haki. Sasa ukisha undermine haki, manake maendeleo hutayaona tena.
Mm.
Manake inakuwa haki ndio kama tunasema kurunzi katika kuelekea kuitafuta maendeleo yako halisi ambayo unataka.
Nyie ni vijana kati ya Ali na Ima, nyinyi vijana mnasema kwamba haki sawa, tunataka mambo yawe sawa.
Sawa. Naam.
Wewe uko tayari kupika sasa hivi afu dada yako ametulia pale?
Swadaka.
Na ndio maana wakati tunakuwa toka wadogo, adult up to adult,
Childhood.
Mm.
childhood to adult, kwamba tunaambia bwana kuna mgawanyo wa kazi, unaona eh?
Mm.
Lakini mgawanyo huu wa kazi ukoje? Kutoka nyumbani mpaka mashuleni, tunakuwa kwenye elimu ya vyuo na vyuo vikuu, kuna mgawanyo wa kazi na majukumu.
Mm.
Kwa hiyo unaposaidia nyumbani kazi, unasaidia dada, ndio ruhusa pia kuja kujenga wewe kuja kumsaidia hata mkeo nyumbani pia. Bwana, leo mama nitakusaidia kupika, nitakusaidia kufua. Kuna usawa.
Kwa nini useme unamsaidia wakati jambo lishakuwa sawa? Kusema kwamba nakusaidia ina maana kwamba hilo ni jukumu lake.
Ukishaingiza neno na kusaidia, maana yake tayari unataka kumpa maendeleo.
Labda Ali una la kuzungumza.
Kwa kusema kwamba mtu anaweza eti kupika au eti huwezi kupika kwa sababu wewe ni mwanaume alafu mwanamke yupo, ni kitu ambacho kwanza ni unyanyasaji wa kijinsia.
Mm. Mm.
Nikiwa namaanisha nini? Katika ngazi ya maendeleo, sawa, kwa dunia ya sasa hivi kutokana na Umoja wa Mataifa ulianzisha mradi wa maendeleo ya mwendelezo, sawa, ukasema kwamba mwanamke apewe nafasi kubwa sana katika jamii kwa sababu mwanamke ana uweledi mkubwa sana na kufanya vitu kwa umakini zaidi kuliko mwanaume kwa mujibu wa takwimu zao wao.
Mm.
Mwanaume unaweza ukapika alafu mwanamke still akaenda kuhangaika akafanya vitu vingine na baadaye akaleta chakula.
Mm.
Mimi nitakwambia kitu. Familia nyingi sana ambazo huwa ni maskini ni zile ambazo umemuoa mwanamke, sawa, kwa mfano labda ana elimu yake, ukamuoa ukasema hapana, mimi labda ni boss, Au mimi bana nina kazi yangu hii na hii, najipatia riziki ya kutosha.
Mm.
Wewe kaa nyumbani, nitakuwa naleta. Sawa. Alafu mwisho wa siku umekuja masuala ya divorce, unampa talaka, alikuwa hajafanya kazi, hajafanya chochote. Mwisho wa siku unamwacha mtu yupo katika low level ambapo tunasema ni umaskini. Kwa hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana kushusha maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Mm.
Mimi nafikiri Bwana Deo ni kitu kidogo sana ambacho unatakiwa kukifahamu. Huwezi ukapata maendeleo, mwanamke hawezi kupata maendeleo katika jamii yoyote ile bila kuwa na usawa.
Mm.
Kwa sababu unapozungumzia usawa, ukiutoa usawa ina maana kuna kutengwa. Yaani ukitoa tu ule usawa ina maana mwanamke lazima atatengwa kwamba wewe hufai uongozi. Lakini usawa leo umefanya makamu wa rais Tanzania ni mwanamke, na wanawake wengi sana wapo proud kwa hilo.
Mm.
Wanawake wengi sana wapo proud, na amekuwa ni chachu kubwa sana ya kuwafanya wanawake wengi waingie katika masuala ya uongozi. Serikali kila siku inanadi kwamba ingieni katika masuala ya uongozi, katika masuala ya kijamii na nini, ili kuweka ule usawa.
Mm.
Na Mama Samia Suluhu amefanya kwa kiasi kubwa sana wanawake wapate nguvu kusema kwamba kumbe na sisi tunaweza, sawa.
Mm.
Na hiyo inajenga sana nchi.
Mimi nikuulize kwa kweli, wewe kama kijana unasema kwamba usawa unatakiwa.
Karibu.
Wewe ushafanya jambo lolote la kuonesha kwamba ama la kumsaidia mwanamke katika
Karibu. Asante sana. Mimi nakumbuka nilipofika form 1 shule ya sekondari, nilibahatika kuwa kiongozi, nilikuwa monta. Lakini nilipofika form 2 nikabahatika kuwa general secretary wa shule. Alafu form 3 nikachaguliwa kuwa head boy wa shule. Sawa.
Mm.
Sasa head boy lazima uwe na GS au general secretary ambayo yeye anafanya shughuli za kikazi zote ziende sawa. Alafu mteuzi mkuu nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nilisema kwa sababu mimi nishakuwa head boy, sawa. Kwa nini makamu wangu ambaye ni GS wangu asiwe mwanamke? Kwa hiyo nilichofanya mimi nilimteua mwanamke. Kwa hiyo nikawa nimeweka usawa, na katika ngazi zangu zote zile kulikuwa kuna kiongozi wa academic alikuwa ni mwanamke, I mean msichana kwa ngazi ile, kwa sababu hatuwezi kumuita mwanamke, si ndio?
Mm.
Msichana. Kulikuwa kuna ngazi nyingi sana ambazo zilikuwa zimetawaliwa na wanawake pia.
Hafsa kwenye line, na bila shaka upo kwenye line sasa, eh? Hafsa kwenye line. Hello Hafsa? Hafsa.
Hello?
Ehe, umesikia vijana wenzako wanavyojadili hapa?
Ndiyo, nimesikia.
Umemsikia Ali. Ali anasema kwamba unaanza kwanza usawa, alafu hayo maendeleo unasema wewe ndio atafuata baadaye. Wewe ukiwa kama binti unakubaliana naye katika hilo?
Hapana, kwa kweli mimi naona maendeleo kwanza.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Naam.
Tukisema tuweke haki sawa kwa wote, kuna muda sisi kama wanawake kuna muda tunajisahau.
Yeah.
Yaani mfano kama mtu ameajiriwa, si ndio?
Mm.
Wote mnafanya kazi moja na wote labda mnatoka muda mmoja, atakwambia yaani ile ule huwezi kuchukulia sasa ile hali yako ya kuwa wewe ni mwanamke unatakiwa urudi nyumbani ufanye shughuli zote za nyumbani. Utaanza kusema kwamba oh, mimi nimechoka, siwezi kufanya hiki na hiki na hiki, siku zote zilikuwa kazini hivyo. Kwa hiyo yani haki sawa haitotendeka tena, yani inatendeka pale kwamba wewe utachukulia yani kwa wote imetoka kazini pamoja, huwezi kupika, huwezi kufanya yale yote ya muhimu ya kuhusu wewe mwanamke, yale yote ambayo yanahusu mwanamke, kisa kwamba wote mwe sawa, kwamba mimi nimefanya kazi hii kama ya kwako na muda ndo huu, nimetoka kazini, wote tuko sawa.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa maana kwamba unasema maumbile yetu kwa kuwa ni tofauti pia na hata usawa hautokuwa hatutaweza kuwa sawa.
Halafu naam, naomba nikusikie tena vizuri.
Kwa maana unasema kutokana na utofauti wa maumbile yetu hatuwezi kupata usawa.
Ndio,
Ndio point yako iko hapo,
sijakupata vizuri.
kwamba tunashindwa kuwa sawa kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe moja kwa moja ametutofautisha kimaumbile kwanza.
Ndio.
Point yako ndio iko hapo.
Kwa hiyo
Aha.
Aha, basi ngoja tuje kwa Deo hapa. Deo, umemsikia Ali na umemsikia Hafsa amesema yeye kwamba yeye ni binti, lakini amesema moja kwa moja kuwa tofauti tu kimaumbile, kuna majukumu yale ya moja kwa moja, yani yale majukumu ndio yanafanya ushinde kupata usawa. Kama wewe mwanamke unatakiwa umhudumie mwanaume, wewe mwanaume unatakiwa. Kwa hiyo kama mwanamke mkishinda wote kazini, yeye atatakiwa aje nyumbani aanze kupika nini, lakini atajisahau kwa sababu wote mmetoka kazini.
Naam, nimemwelewa vizuri sana Da Hamza, nimemwelewa kwa maana kitu cha kwanza kinachoanza kututofautisha kati ya mwanamke na mwanaume inaanza kwenye stage ya kwanza kabisa ya uumbaji, kwamba ni maumbile yetu moja kwa moja tunaona kabisa kwamba ule utofauti tu basi hata mgawanyo wa kimajukumu Mwenyezi Mungu aligawa kulingana hata na maumbile yetu. Kwa maana kiuhalisia mwanamke mwenyewe hata ukimuuliza, kuna hata kama yule anaodai haki sawa, lakini ataenda itafika stage kuna vitu atasema hivi ni vya mwanaume. Umemruhusu hiyo, okay, let's say tufanye hiyo haki sawa, lakini mtakavyoenda itafika stage automatically tu kuna vitu atakwambia hivi sifanyi, hiki ni cha mwanaume. Lakini nikija kuwajibu ndugu zangu kaka Ali na Chilimo, nikianza na kaka Ali, kaka Ali ameongea kitu sahihi sana, lakini naona wanajaribu pia kunisapoti mimi, lakini katika indirect way, kwa maana wanajaribu kuonyesha kwamba palipo na usawa ndo palipo na maendeleo, lakini pasina shaka wanashindwa kuamini kwamba kukiwa na maendeleo, maanake kukiwa na maendeleo basi usawa ndo upo. Tafsiri ya maendeleo maanake kila mmoja amecheza kwenye position yake,
Kwamba kila mtu acheze na majukumu yake.
kulingana na hata kimaumbile, tokea kwenye maumbile kila mmoja acheze kwenye position yake. Kwa maana ukisema kwamba anahitaji haki sawa, tafsiri yake kwamba ametolea mifano mingi. Nimemsikia Mama Samia Suluhu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, DC Jokate Mwegelo kutoka pale Kisalani, watu wengi tunaona wakina Tulia Ackson, Ummy Mwalimu. Ni kwamba ukisema kwamba Mama Samia Suluhu amekuwa makamu wa rais afu watu wengi wamekuwa proud naye, maana yake tafsiri yake inayokuja hapo ni kwamba hivi tunajaribu kumuweka mwanamke kwenye a different position, kwamba kumuempower, sawa, tunamwezesha, alafu baada ya hapo kwamba akiwezeshwa anaweza, ndo kauli inayofuata. Lakini tunaamini lengo kubwa kama yanafanyika maendeleo, tafsiri ya maendeleo ni pana sana. Tafsiri ya maendeleo manake ndani yake tunaishi kwa amani, hakuna unyanyapaa, na kila mmoja mbaki kwenye position yake, kwa maana kwamba wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Hebu tumsikilize Ima pale na lipi la kusema.
Hapo kwenye maendeleo kwamba nilitaka kuanzia kwanza kwenye haki, bado turudi pale kwamba kuna kitu kina connect hizi hatua mbili. Nazungumzia ile life expectancy, kwa maana kwamba ile matarajio ya kuishi katika amani na furaha ambayo tunaitaka. Naamini kabisa kwamba kupitia haki au usawa ambao mwanamke atapewa, basi amani na matarajio ya kufanya vitu vizuri zaidi kuelekea katika maendeleo yatatokea. As long as ukileta katika maendeleo ambayo tayari mtu ambaye umempa na hazijui haki zake, huenda akawa anaishi tu katika tunasema ile miserable life, kwamba hajui ambacho anakifanya na hawezi akaitambua haki yake.
Labda mimi nikuulize hapo hapo kwamba mwanamke hawezi kuendelea akicheza katika zile njia zake tu. Kwa mfano labda mwanamke kazi yake yeye ni kulea watoto ama kuchunga familia, maendeleo yake akapatia kule kule.
Haiwezekani.
Hiyo inakuwa haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane?
Kwa
Utapataje maendeleo?
maendeleo ni swala la mchakato. Na unapozungumzia mchakato ni kwamba unatakiwa akili yako au ule ueledi wako uwe unachangamana na vitu vingine kuliko kukaa at the same place kwamba mimi kazi yangu ni care family. Unajua akili inakuwa tunasema inakuwa stagnant kwa unakuwa unaona hapa tu. Kwa hiyo kama mtu au mwanamke anakuwa anapata challenge kwamba leo unamtoa katika mawazo haya, bwana kuna kitu moja mbili tatu cha kufanya, basi hata akili yake pia inabadilika, kwamba inatambua kwamba sasa hivi mimi ni mtu ambaye nahitaji uthamani zaidi katika haki na kufanya kitu fulani ambacho kinakidhi katika maisha yangu.
Hebu tumsikilize hapa Deo.
Nataka niongezee hapo hapo alipoongea kaka Ima Chilimo, ni kwamba kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba maendeleo yana tafsiri pana sana. Maendeleo ni tafsiri pana. Unavyozungumzia kwamba mwanamke akiwa yeye let's say ni mama wa nyumbani analea familia, maana yake yeye amejicategorize kwamba yeye maendeleo yake yatapatikana huko. Lakini pia ukimkuta mwanamke aliyosoma, sawa, aliyosoma pia na yeye atacheza kwenye position yake katika utaratibu wa kutafuta maisha. Mimi nikiwa na mwanamke, kwa maana let's say mke wangu au ndugu yangu au hata dada yangu ana kitu fulani, achana na hii haki sawa, tubaki tu kwenye kila position kwamba kila mmoja na utaratibu wake. Sasa ikija kwamba kwenye maendeleo nikampa milioni 1 akaanzisha kitu akazidi kuendelea, pale nitakuwa nimemfanyia jambo zuri sana. Kwa kila mmoja anabaki kwenye uhalisia wake, yeye ni ke, mimi ni me, lakini maendeleo ndo kitu kinachotufanya sisi tuenjoy maisha, na ili maisha yaendelee lazima kuwe na maendeleo na kila mmoja aishi maisha anayohitaji kwa expectation yake. Kwa hiyo mwanamke ninavyokuwa nampa let's say pesa afanye kitu fulani, afu kile kitu akawa nakiendeleza ili hali mimi nikikisimamia, ni maendeleo yale. Tafsiri ya kuishi tu kwa amani hata ndani ya ndoa ya mwanamke ni maendeleo. Ukitaka haki sawa ukapewa haki sawa, mimi nikasema okay, let's say unataka haki sawa. Haya, hiyo haki sawa akishaipata, kitakachofuata kwenye maendeleo hataweza kusustain kwenye maendeleo kwa sababu amepata haki sawa, lakini kwenye maendeleo inahitaji tunasema pull up ya mwanaume, mwanaume kama mwanaume. Na hata tukirudi nyuma kidogo, mimi kidogo ni mtu nasoma sana vitabu vya dini, nasoma sana wanazuoni mbalimbali. Kuna mwanafalsafa na tunasema karne ya 16 alikuwa anaitwa ni Albert Einstein, sawa. Alitamka kauli moja akasema the word of today the word of discussion, but the word of tomorrow depends the discussion made by the word of today. Ni kwamba ulimwengu wa leo unatengenezwa na mazungumzo, lakini ili tupate ulimwengu wa kesho lazima mazungumzo tuliyofanya leo yawe ni mazuri. Tafsiri ya kubwa ni kwamba mazungumzo tunayofanya na mwanamke ni kumpa maendeleo na yeye kuamini kwamba mwanaume kutokea kwenye Qur'an zinatamka wazi kwamba kila mmoja na position yake. Once utakapotano nataka upate haki sawa, itafika stage kuna vitu hutaweza kuvifanya, alafu itaonekana unachokifanya si sawa kwa maana ya kimuundo. Unaweza ukawa sahihi kimuundo, lakini kimaana usiwe sahihi. Watu wanaweza wakakuelewa kwa maana unachoongea, lakini unachoenda kufanya watu wakaona kama unachekesha. Adolf Hitler alisema sikilizeni ninachosema sio ninachotenda. Alikuwa ananyanyasa sana watu, lakini sometimes alikuwa anaongea point sana kuelekea kujitambua na kuishi katika maisha unaoamini wewe katika uhalisia wako yatakufaa na utaenda mbele. Kwa hiyo kama alivyosema Da Shamsa Hafsa, yeye ni mwanamke na anatambua kabisa kwamba inafika stage kuna baadhi ya vitu ye mwenyewe anatambua kabisa kwamba mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke atabaki kuwa mwanamke, kwamba kila mmoja ana tunasema division of labor, mgawanyo wa majukumu, kila mmoja ana majukumu yake, na hii inatamka wazi, na hata ukienda hata baadhi hata katiba, tukirudi hata kwenye katiba
Hafsa. Hapo hapo tuishie, twende kwanza kwa Hafsa.
sawa.
Hafsa kwenye line.
Naam, ndiyo nasikia.
Na bila shaka wewe ni binti na unajishughulisha na shughuli zako za kimaendeleo.
Ndiyo.
Kwanza tufahamishe unafanya shughuli gani kwa sasa?
Na naomba sikusikii vizuri.
Wewe ni binti, bila shaka unafanya shughuli zako za kiuchumi kwa sasa, sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo huoni kwamba kuna umuhimu wa kupewa haki sawa?
Kwa katika shughuli zangu ninazofanya, kwa kweli mimi sijaona umuhimu wa kuwa na haki sawa, kwa sababu kama alivyosema kakaangu hapo, kila mtu atabaki katika position yake na maendeleo yanatokana kutokana na position mtu alivyojiwekea.
Yes.
Sio kwamba eti mpaka tuwe tuna haki sawa kwa wote ndio maendeleo yatapatikana, la hasha. Yaani shughuli zangu mimi hazihitaji mtu labda nifanye hivi naye asifanyie mambo yangu kwa yani kule sambamba hivi, hapana. Mimi nitabaki na sehemu yangu na yeye atabaki na sehemu yake. Yaani sijaona kabisa kama hapo kuna suala ambalo la haki sawa, yaani katika maendeleo, hapana.
Shukran Hafsa. Bila shaka vijana wenzako wamekusikiliza. Mtazamaji hapo ulipo nyumbani, nawe una nafasi ya kushiriki nasi mjadala huu moja kwa moja katika studio hizo, kupiga simu nambari ambazo utakuja kuziona hapo baadaye. Nafasi ni yako ya kupiga simu na tusikize mchango wako. Vijana tuko hapa, yuko Ali Chumu, Emmanuel Chilimo pamoja na Sebastian Deo, na halikadhalika kwenye line tunaye Hafsa Said tukijadili mada ya leo, nasema wanawake wanahitaji kupewa haki sawa ama wanahitaji maendeleo. Umemsikia Ali,
Naam. Mimi nafikiri bado hawajajua maana halisi ya haki sawa. Wengi sana wanatafsiri hili neno kwa kuangalia udhaifu wake. Pengine Bwana Deo labda anafikiria haki sawa ni kwamba mimi na mke wangu au dada yangu akiosha vyombo na mimi nioshe, au yeye akifanya na mimi nifanye. Lakini inabidi tuangazie katika engo nyingi sana. Nashukuru sana dada yangu hapo amesema kwamba anafanya kazi. Ni kitu kizuri sana. Na mpaka yeye anakuja kufanya kazi, na maana kuna usawa tayari. Kumbuka katika
lakini kazi yake amesema yeye haiendi katika haki sawa, yaani kwamba yeye anafanya
Anaamini kwamba mwanaume abaki kwa nafasi yake na mwanamke kama alivyo.
kwamba kila mtu abaki katika nafasi yake.
Yani ni hivi, haki sawa sio mpaka uipate ukiwa chini ya mwanaume. Hapana. Yani kwa yeye tu namna ya kufanya, amefanya kazi tayari kuna usawa, kwa sababu kulikuwa kuna swala kwamba wanawake hawaruhusiwi kufanya kazi.
Lakini fahamu kwamba mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi,
Katika usawa wa kijinsia mwanamke na kunukuu ulisema kwamba mwanamke anaweza kupata maendeleo akiwa tu kwake analea familia. Ina maana za kinyumbani analea watoto.
afanye kazi za kazi zile
Sasa ukishakaa unalea watoto nyumbani, unapataje maendeleo? Ina maana ukishafanya tu kazi, umetoka katika kulea familia unaenda kufanya kazi, tayari kuna usawa.
Kwa ushaenda katika
Hebu imagine Bwana Deo, imagine Bwana Deo umeacha
Na mtazamaji, mada ni moto. Ali ni kustopisha kidogo hapa, twende kwenye mapumziko mafupi mtazamaji.
Naam.
Tutakaporudi naye nafasi ya kupiga simu hapa studio utakuwa nayo, namba zitakuwa hapo. Niko na Ali Chum, Emmanuel Chilimo, Deo Sebastian, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa.
Naam.
Kwenye line tuko naye Hafsa Saidi tukijadili mada hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi mtazamaji tutapokea simu yako na pia tutaendelea na mjadala wetu moto moto kwa siku hii ya leo.
Naam.
Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo.
Ni wali nikikaa pia utaangalia
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako
Hapo toeni laini, wekeni laini hii ya simu.
Nitatoa sauti ya Mudi
na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Akashinda ile kesi. Alipotoka nje akawaambia wale walioshinda, nataka upande wenu mshinde.
Na mtazamaji, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili mada yetu kwa siku hii ya leo. Sasa hivi nafasi ni yako mtazamaji kuweza kupiga simu hapa studio kwa kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutoa mchango wako kupitia nambari ya simu. Naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na Ali Chum, Emmanuel Chilimo pamoja na Deo Sebastian.
Naam.
Kwenye line tunaye Bi Hafsa Saidi kujadili mada ya leo. Unasema wanawake wanahitaji kupewa haki sawa ama wanahitaji maendeleo? Deo yeye anasema wanawake wanahitaji maendeleo. Ali Chum anasema wanawake wanahitaji kupewa haki sawa. Halikadhalika naye Emmanuel Chilimo anasema hivyo hivyo, wanawake wanahitaji kupewa haki sawa. Bi Hafsa naye yupo katika upande wa Deo Sebastian kwamba anasema mwanamke na mwanaume hawezi kuwa sawa, wanawake wanahitaji tu maendeleo, mambo ya usawa, kila mtu abaki na usawa wake, lakini mwanamke afanye shughuli za kujiletea maendeleo, iwe nyumbani, iwe shughuli ndogo ndogo, ili mradi tu kila mtu asimtingishe mwenzake. Tulishia na hali hapo.
Naam, kitu ambacho mimi nilichokuwa nakizungumzia ni kwamba kwanza nimeshukuru Bwana Deo alizungumzia kwamba mwanamke akipata elimu anaweza kajiwezesha yeye mwenyewe. Sawa? Na ukishazungumzia, ukishaweka tu neno elimu, ina maana hapo tayari umeingia katika haki sawa. Kwa sababu kama unakumbuka
Lakini kupata elimu ni haki ya kila kijana.
zamani kulikuwa hakuna usawa huo, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaamini sana mwanaume ndo ana uwezo wa kupata elimu na kuweza kusaidia familia baadaye.
Katika kuelimisha, elimu haijabagua kwamba mwanamke na mwanaume lazima apate elimu. Tunachozungumza hapa ni zile shughuli za tuseme za kiusawa, yaani kwamba wewe unataka ubebe zege na mwanamke naye abebe zege, lakini mwanamke hajakatazwa kufanya kazi.
Sawa. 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 Mimi nilichokuwa nataka kusema kwamba nilikuwa namtolea mfano, nimemtolea mfano. Kwa mfano, wewe una mke wako, unamwachia labda kwa mfano 5,000 ya matumizi. Hiyo 5,000 unakuta kaemea, kafanya kila kitu, lakini baadaye kuna vitu vingine extra ambavyo amevifanya kupitia ile 5,000. Pengine kafanya vitu fulani tu ambavyo baadaye akajikuta kuna chencha ambayo anafanya vitu extra. Ina maana ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuilinda familia na kuijenga familia na kufanya familia yenye maendeleo. Unaonaje mwanamke huyo huyo ukampa nafasi at least ya uongozi katika jamii, ukampa tu hata udiwani, unafikiri kata yako inaelekea wapi? Kwa sababu Deo anachokilenga sana haswa yeye analenga katika nafasi ndogo sana mwanamke katika jamii.
Ali, nikuulize swali hapo.
Karibu.
Wewe ni kijana, let's say baadaye ukaoa, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Wewe unarudi kazini saa 12 jioni, alafu mke wako anarudi kazini saa 4 usiku.
Naam. Naam.
Hivi hali hapo itakuwaje nyumbani?
As long as analeta na mimi naleta, alafu tunajenga familia, lakini katika hiyo hiyo familia tuna maendeleo yetu yanasababisha maendeleo ya kitaifa na nchi kwa ujumla, hamna tatizo. Mimi nafikiri ni kuangalia tu swala zima la maendeleo, kwa sababu huwezi mkapata, mwanamke hawezi kupata maendeleo kusipokuwa kuna usawa. Mwanamke anapataje maendeleo? Eh? Kwa sababu kazi, ukisema asifanye kazi na maana itabidi abaki nyumbani. Sasa akibaki nyumbani yeye anapataje maendeleo? Mwisho wa siku mimi nikija kumbwaga chini mke wangu ndo anaenda kijijini kulima.
Kwa mimi nilivyomuelewa Bwana Deo hapa anasemaje? Kazi afanye,
Naam.
lakini pia isiwe sawa na mwanaume. Kwa mfano mwanaume, kazi zetu sisi hata ukirudi saa 4 poa tu, yaani mtu hamna anayekuuliza.
Naam.
Lakini mwanamke akirudi kazini saa 4 lazima nyumbani patakuwa na mushkili kidogo, mtoto mimi mwanamke nimemuoa lakini nimerudi saa 12, mwanamke saa ndarudi saa 4 nimfungulie mlango. Unajua iko hivyo eh? Yaani mtu anaona kumfungulia mlango mke wake kwamba daily, yani iko
For emergency sawa, lakini sio continue.
Yaani ndo maana mimi nikasema Deo anachokifanya ni kunisapoti kitu ambacho mimi nafanya.
hivyo, yani kila siku yani. Deo nilivyomuelewa mimi, subiri kwanza, nilivyomuelewa mimi Deo hasemi haki sawa.
Kwa sababu ndakwambia kitu.
Unasema wewe kwamba mwanamke akirudi saa 6 usiku fresh, mwanamke akirudi saa 5 usiku poa. Deo anasema mwanamke afanye kazi, lakini ule muda wa yeye kuichunga familia asipitishe yani.
Ndo maana mimi nikasema hivi, ngoja nikumalizie na pigo moja.
Nadhani mjibu kidogo hapo.
Ndo maana mimi nikasema hivi, Hajaelewa nini maana ya usawa, kwa sababu
Mm.
Kwa hiyo unaposema kitu kiwe sawa ni nini?
unaposema kitu kiwe sawa ni kwamba kuwe kuna, ndio maana kusema huku ni 50 na 50, kwamba kama mwanaume ana haki ya kufanya kazi, basi na mwanamke pia ana uwezo wa kufanya kazi. Ina maana ukishampa tu uwezo au mwanamke akawezeshwa kufanya kazi, tayari hapo umeweka usawa, na akifanya kazi tayari unamjengea maendeleo.
Naam.
Kwa swali fupi tu, mwanamke anapataje maendeleo? Hakuna usawa. Kwamba itakuwaje akae nyumbani hela zitakuja? Inabidi afanye kazi. Na mwanamke akishafanya kazi umemwekea usawa, kwa sababu wanaume wengi sana wanaamini wanawake kukaa nyumbani kuliko wanawake kujishughulisha. Yaani anahisi kama, kwa sababu wanasemaga siasa haimtaji mtu jina. Sawa? Wanaume wengi wanaamini kwamba mwanamke labda akijishughulisha huenda atapata labda vitu vibaya, anaweza kupata vishawishi vingi, lakini unakuwa unamnyima haki zake za kimsingi mwanamke kama mwanamke. Hebu tuache kwanza wanawake wafanye kazi. Nimemsikia Bi Hafsa hapo. Nimeshukuru sana kumsikia kwanza anafanya kazi, anajishughulisha. Yaani ukishaweka tu neno najishughulisha, ina maana tayari, kwa sababu kuna wanaume ambao wanajishughulisha na wewe ukijishughulisha, ina maana huku ni 50 na huku ni 50.
Shughulishe.
Deo anachokilenga sana ni kwamba mwanamke kupata usawa akiwa kwa mwanaume, kwamba mwanaume akajishughulishe, mwanamke ndo abaki nyumbani. Sasa hicho kitu kwa dunia sasa hivi hakipo. Kuna ile tunasema mamlaka international zile, sawa, waleta sheria kwamba hairuhusiwi mwanamke atabakije nyumbani. Mwanamke lazima ajishughulishe, wewe leta, yeye alete. Hapo ndo tunampata mtu anaitwa super woman. Sawa bwana Deo?
Na mtazamaji hapo nyumbani pia naye una nafasi ya kushiriki nasi hapa moja kwa moja kuweza kupiga simu katika namba ambazo unaziona katika runinga yako hapo. Piga simu tuweze kuzungumza nasi. Ali Chum, Emmanuel Chilimo anakusikiliza pamoja na Deo Sebastian, halikadhalika Bi Hafsa Saidi yupo kwenye line naye anakusikiliza. Utakachochangia nao pia wanaweza wakakielezea kwa kina zaidi. Ima. Naam, kwenye line. Asalamu alaikum mtazamaji. Mtazamaji kwenye line, asalamu alaikum.
Salamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salam, habari za studio?
Habari za studio?
Waalaikum salam, habari za studio?
Salama. Tusikilize kupitia katika simu. Punguza sauti ya runinga yako.
Naitwa Sauda, napiga simu kutoka Arusha.
Sauda kutoka Arusha, tunasikiliza mchango wako.
Eh,
Sauda, punguza sauti ya TV yako tusikilize kupitia simu.
naitwa Sauda, napiga simu kutoka Arusha.
Naam, una mchango upi wa kutuambia?
Halo,
Na kupata Bi Sauda.
sauti iko chini kidogo, tuelewane.
Aha, nakusikiliza, tupe maoni yako na wewe.
Ya maoni yangu hapo, hamna uhaki kati ya mwanaume na mwanamke. Tofauti ipo kubwa kati ya mwanaume na mwanamke.
Naam, bila shaka upo upande wa Deo hapa, si ndio? Na Bi Hafsa.
Yaani mwanamke anatakiwa sapoti kupata maendeleo, lakini hamna haki ya mwanaume na mwanamke, haiwezi tokea hata siku moja.
Naam.
Haiwezekani leo mwanamke akawa sawa na mwanaume, labda mnaweza mkapanga kuna mengine ambayo yanaweza akatokea kama maendeleo, lakini haiwezi fikia muda ukasema kwa sababu wote tuko sawa, safari hii sibebi mimba, hebu beba wewe kwa sababu tuko sawa. Haiwezekani mwanamke na mwanaume akawa sawa.
Kweli.
Mwanamke anahitaji sapoti kwa mwanaume kupata maendeleo, lakini haiwezekani mwanaume na mwanamke kuwa sawa hata katika maumbile ya hivi.
Okay, tunashukuru Bi Sauda kutoka Arusha.
Na
Nasema tunashukuru sana kwa mchango wako, tumeusikia hapa.
okay, kazi njema.
Ali Chumu amekusikiliza, naona umeenda kinyume naye kabisa anachozungumza hapa. Naam, Ali umemsikia Sauda.
Naam, nimemsikia.
Ima nao umemsikia Sauda.
Nimemsikia vizuri sana sana.
Na mtazamaji kwenye line, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Kwenye line, asalamu alaikum. Halo, kwenye line, asalamu alaikum. Naam, mtazamaji ametoweka hewani hapo.
Mm.
Asalamu alaikum mtazamaji. Asalamu alaikum. Halo.
Mtazamaji naye amepotea hewani.
Mm.
Ima umemsikia hapo Sauda kutoka Arusha.
Bi Sauda nimemsikia vizuri sana.
Anasema maendeleo safi tu, kwamba mwanamke anaweza kupata maendeleo, lakini hiyo haki sawa haiwezekani kabisa.
Mm. Mm.
Kwenye line, asalamu alaikum. Kuna mtazamaji kwanza.
Sawa sawa.
Halo, asalamu alaikum. Halo. Amepotea hewani. Ehe, Ima twende.
Labda tukiingia katika maisha ya mahusiano kidogo, maanake hapa naona ndo kuna changamoto kubwa ambayo inajitokeza, maisha ya ndoa kati ya mwanamume na mwanamke, kwamba tunaona kuna haki fulani ambazo zingeweza kutumika katika kuleta maendeleo.
Tuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum.
Okay.
Halo, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Naona amepotea hewani na wewe. Ehe.
Kwa kuna mkanganyiko kati ya haki na maendeleo haya. Labda nikupe kisa kimoja ambacho nilishawahi mtaani na nimeshakwisha kuelezewa na mwanamke mmoja hivi ambaye nilimkuta katika hali ya mawazo na simanzi.
Kisa cha mtaani kwenu au wapi hicho?
Nikamuuliza,
Halo, kwenye line, asalamu alaikum. Asalamu alaikum kwenye line. Halo. Halo.
No.
sasa huyu mwanadada alikuwa kabla ya kuingia katika ndoa, siku za nyuma alikuwa anafanya biashara zake, yani alikuwa anapenda sana kufanya biashara za kuuza nguo, umeona eh? Lakini baada ya kuingia katika ndoa
Halo, asalamu alaikum kwenye line.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Ndio, napiga simu kutoka Moshi, Kilimanjaro.
Naam, karibu kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Nani jina?
Mimi nilikuwa nataka nichangie hiyo mada kwa upande kuwa niko tofauti na huyu jamaa hapo Salimu, na kwamba mimi nasema hakuna uwiano kati ya mwanamke na mwanaume au hakuna haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume katika hilo swala.
Naam. Naam, Ali Chum na Emmanuel wanakusikiliza hapa. Naona kwa upande wa Sebastian Deo pamoja na Hafsa Saidi. Naam.
Halo,
Naam, nakupata.
kupati vizuri? Halo.
Halo, twende tupe maoni yako. Japokuwa amepotea hewani lakini tulipata kidogo.
Lakini tumepata
Ameshajitanabai tayari.
Ehe, kwamba watu wote waliopiga simu wawili wako upande wa Hafsa pamoja na Deo Sebastian.
sawa.
Nyinyi si vipi watu wamekupo.
Mimi nafikiri subira vuta heri. Tusubirie bwana.
Lakini sasa baada ya kuingia katika maisha ya ndoa, mwanamume anafanya kazi sehemu tofauti na nyumbani, kwa maana kwamba mwanamke amebaki nyumbani akiwa care na familia, lakini huyu mwanamke ana ile passion ya kwamba siku moja na mimi ningeweza kufanya kazi, na hitaji lake limekuwa la muda mrefu kumwambia mume wake kama mtu wa karibu ambaye wangeweza kutengeneza maendeleo ya familia kwamba I can do it right now. Na yeye mwanaume kwa kuwa yuko katika kazi na anaweza akafanya chochote kwa afford, na kwa maana kwamba school fees kwa watoto au kumhudumia mwanamke, yani chochote ambacho anakihitaji yule mwanamke kwa muda wote angekipata, ila ni kuwa family care tu nyumbani. Umeona? Sasa hapo haki ya yeye mwanamke kuitambua kwanza, kitendo cha kwanza kuitambua tu haki kwamba mimi nahitaji sasa hivi kufanya kitu fulani ili nishikamane na mume wangu katika kuiendeleza familia. Hiyo haki ikawa haipo. Kwa kile kitu kikawa kwake kinamuumiza, kinabaki kama image kwenye ubongo kwamba kwa nini namshirikisha mtu wangu wa karibu kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, nahitaji support, lakini yeye anakuwa anapiga chenga chenga kuni undermine zaidi ili niendelee kubaki ndani, kwamba I can afford everything kwa muda wowote, kwamba mtoto bwana, kuna school fees bwana, hiyo nahitaji kwenda saluni hiyo bwana, kuna sijui vikoba pale hiyo, yani lakini ni mtu wa kutoka kuingia getini, anahitaji kufanya haki ya kwamba na mimi nikatafute nione kwamba kitu gani ambacho na mimi nitafanya au nitaishia wapi Ili kuyafikia maendeleo ambayo yanatakiwa. Maanake maendeleo mazuri ambayo tunaona katika jamii haiwezi yakaja tu from nowhere kwamba hapa maendeleo yanaanza na watu ndani, mikakati mizuri, then kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna haki ambazo watu wengine au wanawake wengine wanazikosa na wanahitaji kuzipata pia, lakini wanazikosa kwa sababu ya watu ambao tunakosa kuwaamini, kwamba labda nikimpa haki hii akaenda kama alivyosema Bwana Ali kwamba akaenda kazini kwamba atapata vishawishi vingine au ataingia katika mikanganyiko ya magenge mengine, kitu ambacho sio sahihi, kwamba tuwape nafasi au ule usawa kwanza, kuwaamini, kuwapa uthamani kwamba kama mwanamke, ili kwamba kesho wafanye kitu kizuri zaidi.
Nimeona Deo hapa anatikisa kichwa kama vile umemchokoza.
Mimi nimejitahidi kumwelewa na nashukuru watazamaji kwa kweli wamekuwa wakifuatilia kwa makini na wanaelewa tunavyojaribu kutoa hoja juu ya hiki kitu ninachojaribu kukijenga hapa. Labda tu unaona vijana wenzangu hapa lengo kubwa wameelewa, lakini issue inakuja wanaamini labda tunachojaribu kutetea kwamba labda mwanamke asifanye kazi. Mwanamke kama nilivyosema hapo awali, mwanamke afanye kazi na anaruhusiwa kufanya kazi. Hiyo haki sawa anayoitaka, ukikutwa unafanya kazi, kwa maana ya kwamba let's say mimi nabeba zege, mwanamke akisema anataka kubeba zege akatazwi, maanake ameamua. Lakini pia kwamba sio ndo sheria kwamba abebe, hapana. Lakini mwanaume ile ni sehemu yake ya majukumu, na mwanaume ni haki yake ya msingi kutafuta, kwa maana na kwenda kumshirikisha mke wake, kwa maana sasa kwenye swala la maendeleo. Haki sawa wanaokuwa wanaitaka hawa ndugu zangu wanaojaribu kujenga hoja ni kwamba hatuelewane hapo kidogo. Wanaamini labda mwanamke, tutofautishe kati ya haki sawa na unyanyasaji. Haki sawa, ukisema unataka haki sawa, maana unataka sawa kama alivyosema kaka Ali hapa 50-50. Unavyotaka kitu 50-50, tafsiri yake kwamba unajua kiutaratibu tunaamini mwanaume ndo huoa. 50-50 anayotaka maana yake hata mwanamke aruhusiwe kuoa. Sijui kama mmenielewa hapo kwamba haki sawa. Nikisikia hapo ndugu yangu unataka kuoa na mwanamke au hali ameletewa posa, ni swala liwe la kawaida, lakini tunasema kiutamaduni, kiuhalisia, kimaumbile inakuwa kidogo inaleta mushkeli kidogo.
Au hali pale anataka kuolewa. Yeah.
Yani kwa maana kwamba utaratibu tuufuate, lakini cha msingi sasa hatumfanyi akitaka kufanya vitu kama ninavyofanya mimi kwamba nimkataze. Hapo nitakuwa na mnyanyapana na mnyanyasa. Lakini kiutaratibu mimi nafanya vitu kwa nafasi yangu kama mwanaume, lakini kama walivyokuwa wanajaribu kupita, lakini wanarudi pia kwenye utaratibu kwamba mwanamke awezeshwe tu kwenye maelekeo. Tunasema awezeshwe kuelekea kwenye maelekeo, tunasema tunamuempower. Tukishamuempower anakuwa naye ni mtu ambaye ana maendeleo, kwa sababu tumeona wanawezeshwa na wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo tukimwezesha, huwezi ukasema mtu labda unafanya kitu afu hapo hapo ukasema labda wewe kwamba unategemea kwamba labda haki sawa. Kukiwa na amani, hiyo ni haki sawa. Kukiwa na kitu tunasema mnaishi, mnasema ile friendly, ile tayari ni haki sawa. Ila haki sawa ambayo mnataka nyinyi kiuhalisia kabisa itakuwa ngumu, kwa sababu itafika stage ye mwenyewe mwanamke ukimfuata wewe umempigania unataka haki sawa, lakini ukimfuata yeye mwenyewe atakwambia kuna baadhi ya mambo atakwambia haya ni mambo ya mwanaume. Mwanaume wangu na mambo mengine mimi siwezi moja kwa moja kwenda front. Na kiuhalisia tunaamini kila penye maendeleo ya mwanaume wanasema nyuma kuna mwanamke jasiri. Kwa hiyo mimi naamini tunachokifanya ni mchagizo tu kuendelea kwamba hakuna unyanyasaji, lakini maendeleo, lengo ni maendeleo. Palipo na maendeleo ya mwanaume
Haya, tunamaliza mjadala wetu. Naona dakika zinatuishia. Tufanye nini sasa katika kuleta maendeleo kwa mwanamke?
asante sana. Kuleta maendeleo kwa mwanamke ni kwamba tutengeneze, tunasema strategies. Tuweke mipango mikakati ili mwanamke tuweze kumkwamua aweze kufanya vitu ambavyo vitapelekea maendeleo, na ili ifike stage mwanamke apate maendeleo, basi wanaume nasi tuweze kuwashirikisha kwa namna ya karibu kama wao wanavyotamani tuwashirikishe kama wanaume. Ukiwa umeoa mke wako atatamani vitu vingi, ukimshirikisha akiwa na Amani, mtaamua kwa pamoja, mtafikia malengo. Kwa hiyo naamini tutapata maendeleo na tutaishi kwa amani, na hata hiyo haki sawa unaizungumzia wenzangu, within that contradiction ambayo wanaisema hawa, maendeleo yakiwepo, basi na haki sawa ipo.
Ima pale hiyo haki sawa tufanye kivipi?
Haki sawa, kwanza tujaribu kuholdi mawazo ya mwanamke, kwa maana kwamba tusikilize kwanza kabla hatujijenge ile fairness ya kusema kwamba akitaka nikimpa haki fulani labda atanielemea mimi, au nikimpa haki hii kwamba atakuwa yeye topa au high branch than me. Kwamba tujaribu kuholdi mawazo yetu kwanza pamoja, alafu tuone kwamba haki itadistribute vipi katika kutengeneza maendeleo.
Ali,
Mi
usawa tufanye vipi hapo?
nafikiri mwanamke kwa sasa aangaliwe kwa macho mawili, asiangaliwe katika jamii kama kiumbe dhaifu. Mwanamke aangaliwe kama ni kiumbe ambaye anaweza na anaweza kuleta maendeleo makubwa sana na mapinduzi makubwa sana katika jamii. Mwanamke apewe nafasi. Wanawake wanaweza, na maendeleo hayawezi kuja kama mwanamke hatapewa nafasi katika jamii. Kama mwanamke atatengwa, hatutopata maendeleo. Wanawake wanaweza.
Na mtazamaji, ndio tunamaliza hivyo mjadala wetu. Huu mjadala ni mjadala huru, kila mtu ana mawazo yake. Hatumfungi mtu kuzungumza kile ambacho anakiona, ili mradi tu awe na point za maana za kuzungumza. Na mtazamaji hapo ulipo pia una maoni yako ya juu ya mada hii ambayo tulikuwa tunaijadili kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nilikuwa na Ali Chum pamoja na Emmanuel Chilimo, alikadhalika Deo Sebastian hapa kwenye line tulikuwa naye Bi Hafsa Said. Shukrani kwa wote ambao walihusika kupiga simu. Tunawaomba radhi pia wale ambao walipiga simu lakini simu zao hazikuweza kuunganishwa. Mpaka wiki ijayo tutaungana tena katika meza hii katika kipindi hiki cha vijana wetu. Nikusihi tu mtazamaji, kama unataka kushiriki katika mada hii, ni tweet katika Twitter yangu, napatikana kwa jina la Mdose Mo. Nitumie kule ujumbe na mimi nitakupa taratibu za kuweza kushiriki katika meza hii. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Uwe na usiku mwema, usiokuwa na bughudha ndani yake.